Dr. Bashiru Ali leo amesema, ni leo jana, amesema kwamba Chadema ina mpango wa kuigawagawa nchi yetu mapande mapande yanayoitwa majimbo, halafu yatawaliwe na magavana kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni. Hiki kinachoitwa majimbo ni utaratibu wa utawala ulioko katika nchi mbalimbali dunia hii. Msumbiji ina majimbo, Zambia ina majimbo, Kenya ina kaunti siku hizi, ilikuwa na majimbo zamani. Kongo ina majimbo, Marekani ina majimbo, Ujerumani ina majimbo. Nchi nyingi duniani zina majimbo. Ni nchi chache sana zenye mikoa kama Tanzania. Sasa kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani kati ya majimbo tunayopendekeza sisi na mikoa tulionayo leo? Jambo la kwanza moja ni kwamba utawala wa majimbo ulikuwepo katika Tanganyika yetu mpaka mwaka 1962. Mwaka mmoja baada ya kupata uhuru ndio majimbo yakavunjwa, mikoa ikaundwa. Tunaposema tunataka tubadilishe utaratibu wa majimbo, tuweke majimbo, hatuna maana kurudisha majimbo ya kikoloni. Tuna maana hii, tuweke utaratibu ambao sisi wananchi wa Mpanda, wa Katavi, tukitaka mkuu wa mkoa kama tunamtaka, tunamchagua wenyewe. Tukitaka mkuu wa wilaya kama tunamtaka, tunamchagua wenyewe. Tukitaka pesa zetu kuwekwa chini ya mkurugenzi wa mji kama tunataka, tunamchagua wenyewe. Na akianza kutunyeanyea tunamuondoa. Tunataka masuala yanayohusu maji ya Mpanda, maji ya Katavi yaamuliwe na wananchi wa Katavi. Tunataka ujenzi wa shule, shule yoyote ile iamuliwe na watu wa Katavi. Tunataka miradi ya hospitali. Wananchi wakisema tunahitaji hospitali, tusisubiri rais aseme, tuamue wenyewe. Tukitaka kuleta madawa, tusisubiri MSD watuletee, tununue wenyewe.